Hapa si soko wala eneo la biashara ya vyakula.
So this is the charity fair that we have every year. Invite lots of children from the local community.
Ni eneo la shule ya kimataifa ya Isamilo ya jijini Mwanza.
So the aim of today is to raise lots of money for that program to help as many children in the local area as
Ni shule yenye mkusanyiko wa wanafunzi toka mataifa mbalimbali.
Ni wajibu wetu kama wanafamilia kusaidiana. Hata watoto ambao wako nje ya shule tunataka kuwasaidia kwa sababu na wenyewe tunachukulia kama ni familia yetu.
Kila kinachopatikana kwenye manunuzi hapa kitawafaa watoto wanaopitia magumu mitaani.
Sipendi kuwaona wakiwa wako mitaani, sipendi kuwaona wakiwa wanateseka. Kwa hiyo ningependa kama serikali, kama wangeweza, wasaidie watoto kuwapa support mentally ili waweze kujipush kwenda shuleni, kwa sababu kuishi kwenye mazingira magumu ukiwa una miaka midogo au ukiwa bado ni mtu mdogo inakuja inaku affect mentally.
Kwa hiyo fedha hizi tumezielekeza katika kuwanunulia vifaa vyao vya shule, lakini pia huu ni msimu tunaelekea msimu wa sikukuu wa Christmas na mwaka mpya. Kwa hiyo fedha hizi pia tumezielekeza katika kuwanunulia chakula kwa ajili ya sikukuu ili tuweze kutabasamu nao na kufurahi nao kwa kidogo tutakachokichangia.
Hii ni siku iliyobeba heshima kwao, na wazazi wanasema ni jambo la kuigwa na wote.
Wengine hawana swimming pool, wengine hawana uwanja wa mpira. Umeona? Kwa hiyo unakuta wanakaa hata nje ya fence siku za shule, wanaangalia wenzio wanacheza, wao wanaumia. Lazima na wao wafikirie.
Itakuwa nzuri sana kwa wazazi wote kuchangia kwenye sherehe kama hii ili wakuwe wakubwa wanajua tuko na responsibility kama tunakaa kwenye community, kusaidia wengine na tusaidie sisi wenyewe.
Zaidi ya watoto 100 wanaoishi kwenye mazingira magumu wanatarajia kunufaika na matokeo ya siku hii. Innocent Alois, Azam News Mwanza.